Hizi tarehe 6 mwezi wa 4 milioni 12,500,000. Baada ya kupokea, tukaendelea na utekelezaji kulingana na taratibu jinsi zinavyojieleza za manunuzi na kila kitu, tukafuata zile taratibu zote. Kwa hiyo tukaendelea na mradi huo mpaka tulipoumaliza. Tulimaliza tarehe 28 mwezi wa 5, tukawa tumekamilisha shughuli yote.
Kwa kunipa hizi hela, naona tumezisimamia, zimefanya kazi vizuri. Pia tunaomba mradi mwingine kwa sababu tunaendelea, majengo ni mengi haya. Ningeomba hasa haya mabati, baada ya miaka angalau 5 niwe nimefunika haya majengo yote. Naombeni sana.
Na tumeorganize wananchi wameshiriki na wamefanya kazi kama zifuatazo. Wamejaza kifusi, tulichangia tofali, pia walichangia nguvu zao na ufundi wakati tunajenga hili jengo, pia tulichana mbao. Kiujumla, kiufupi, kwa sababu nimesema mna haraka, nguvu ya wananchi ukiithaminisha inagharimu karibu milioni 7,779,900. Asanteni sana.
Nafurahi kwa kuja, nadhani hii ni mara ya pili tunaonana. Mradi wa kwanza tulikuwa kule, mradi wa milioni 484. Na hapa nachopenda kwanza, napenda kumpongeza Mheshimiwa Diwani, mkuu wa shule, mwenyekiti wa kijiji pamoja na mtendaji wamenisaidia sana, kwa sababu ni vigumu sana kata ina watendaji watatu tu kwenda kila katika mradi na kufanya kazi effective inakuwa ni ngumu. Pia bila kumsahau Kingwambi ambaye ni mratibu wa elimu kata. Kwa hiyo nashukuru, sio mimi ila ni teamwork. Nashukuru kwa hilo, karibuni na mtuongezee nguvu zaidi, tuna maboma mengi zaidi. Nashukuru sana.
Kwa kuweza kutusapoti, kwa sababu shule ni nyingi, lakini tumependelewa sisi ni kina nani. Kwa hiyo tunashukuru katika hilo pia. Lakini vile vile tushukuru wananchi wa Lwati, wamefanya kazi bega kwa bega. Wao walipewa kila kitongoji block ya kwao. Hii tuliyopo hapa ni block yenye vyumba 4, ni kitongoji kimoja. Kwa hiyo ukihesabu vyote vitongoji viko 5, tuna block 20. Vyumba 20. Lwati kwa kweli shughuli zinakwenda bega kwa bega, tunashikamana na ndio maana tumekamilisha kabla ya ule wakati. Lakini vile vile nimpongeze sana Mheshimiwa Diwani wa kata ya Luhungo, kwa kweli ni jembe. Yeye siku zote anaonyesha njia, anatoa sio anapokea. Yeye wakati wote tuko naye, hata ingekuwa ni usiku ukimpigia simu anapokea, anatoa ushauri, tunashirikiana, na ndio maana tumekamilisha kwa wakati. Baada ya haya machache, nimkaribishe Mheshimiwa Diwani aweze kusema machache, pia aweze kuwakaribisha. Karibu Mheshimiwa Diwani.
Asante. Kwanza ninashukuru Mheshimiwa mwenyekiti wa chama wa wilaya. Nawashukuru sana kwa namna jinsi ambavyo mmekuja kwangu kunitembelea kuangalia miradi. Kwanza naishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kunipa milioni 12,500,000. Mmenifuta machozi, hapa ni barabarani. Yaani magari mengi yanapopita hapa wanafikiri kwamba ni sekondari inajengwa, lakini kumbe ni shule ya msingi. Kipekee niseme miradi hii ambayo inaendelea kwa maana ya serikali kutupa hizi fedha, kama tutaweza kuweka nguvu ya wananchi vizuri, tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Lakini kama tunaweza tukapokea hii fedha milioni 12,500,000 ije yenyewe kama yenyewe tuanze shughuli, miradi hii itafeli. Kwa sababu thamani ya mradi bila kuweka nguvu za wananchi ni kubwa kuliko kile ambacho tunakipokea. Kwa hiyo tunahitaji nguvu ya wananchi iwepo, na huu msaada tunaopokea uweze kuwa na tija na kuonyesha matokeo makubwa. Lakini jambo jingine niseme tu ukweli. Unajua mnyonge mnyongeni, lakini haki yake. Tusingejenga haya maboma, hii milioni 12,500,000 isingekuwa na kazi. Na mwenyekiti wa wazazi, hii bwana ni nadhiri ambayo haiwezi kufutika. Watu waliweza kuona maumivu, lakini leo matokeo yaonekana. Kuna nadhiri ukizipanda haziwezi kufa. Mmoja wapo nadhiri hii uliipanda hii, watu mpaka leo wanasema tuliumia, lakini matokeo yapo. Kwa hili tunakushukuru sana. Lakini kipekee nishukuru Chama cha Mapinduzi. Kwa mara ya kwanza mimi nimejifunza kitu. Kama miradi yote ingefuatiliwa hivi miaka yote, nawathibitishia tusingeweza kuferi miradi ya halmashauri ya wilaya ya Mbozi.
Kwa sababu wote tutakuwa na majibu na kwa nini tumefeli. Kwa hiyo nawapongezeni sana na ninawakaribisha sana. Kwa haya machache niseme karibuni.
Nchi zimeruhusiwa kufanya kazi. Tumeona utofauti na tumeona haya mafanikio. Kwa tuna ni tegemeo letu, kwa sababu nadhani nyinyi mtatusaidia kwenye kamati ya siasa kwenye tathmini yenu, muone kuliweka sawa ili maeneo yenye changamoto tunavyozuia maendeleo yasifanyike. Pale tumeona, lakini tungeenda na shule nyingine kwenye kata ile ile kulikuwa ni kubaya zaidi ya pale tulipotoka, kwa sababu nako ndo walizuiwa moja kwa moja kwa moja. Kwa ni vizuri pia tukalitazama hili kwa mapana yake. Watu tusiwe sana wabinafsi kutazama hili koje au tunataka watu watufurahishe au washangilie, wakushangilia haina faida. Ninakumbuka hapa mheshimiwa mwenyekiti, wakati tunaleta bati nadhani palitokea changamoto. Wakati tunaletea bati hapa ilikuwepo, siku tunawakabidhi bati, wananchi wanagoma, wanasema hatutaki kuweka nguvu zetu, mlituahidi kila kitu.
Sawa sawa.
Lakini baada ya kuelewesha, walipoelewa na walipoona hizi pesa, umeona palikuwa msiki hata kupokea bati, ambaye mwenyekiti wale wakupokee bati, lakini tulikaa nao wakaelewa, wakapokea bati na hiki kitu kimefanyika. Na leo tunajivunia kwamba kuna kitu cha maana kilichofanyika, maanake msingepokea zile bati huenda tusingefika hii hatua tulionayo. Kwa hiyo tuombe sana mtusaidie. Sisi tunaendelea kuhamasisha wananchi, lakini kama chama mtusaidie sana kwa viongozi wenzetu waelewe hii dhana. Inawezekana hawajaelewa. Maneno yasiwe mengi sana. Kikubwa tunataka matokeo huko mbele. Karibu sana.
Awali ya yote mimi nipende kuwapongeza kwa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa 101%. Hongereni sana. Ni mfano, niseme ukweli, ni mfano kwa miradi tuliyopita. Nadhani huu mwakilishi wa mkuu wa wilaya ni wa pili kati ya miradi ambayo imetekelezwa kwa wakati na kwa usahihi, ni ya pili. Nilikuwa nazungumza na katibu wangu hapa kwamba basi tuwachukue hata wale wa Kisimani waje watazame hata hili darasa tu moja, waje watazame hata hili darasa moja, waone sisi si wataalamu wa ujenzi, lakini tuna vionjo. Kwa nafasi zetu tuna vionjo. Hii ni mfano wa Lwati wa jengo hili tuliomo humu ndani. Kwa kweli niseme hata usafi tu mlijali kwamba tunakuja. Tumekwenda mahali shida ni aibu. Sasa nyumba moja lakini wapishi 40 kidogo kwa kazi ile ile moja. Milioni 12,500,000 zimetawanywa na mheshimiwa hapa, lakini ukiangalia kazi tulipofika tarehe ya leo ni aibu. Mimi niseme mna mshikamano, na mshikamano huo unaonekana kwenye kazi, si mshikamano wa kupiga mbili tatu kama katibu wangu anasema soda mweleka. Ni mshikamano wa kazi. Hongereni katika hili. Sisi hatuna la kuzungumza hapa, tunajua kazi ilani mmeitekeleza kwa kiwango tulichokitarajia. Zile fedha mlizopewa, na bado mnahamasisha wananchi kukamilisha maboma mengine yaliyopo. Basi tuendelee kwa kasi hiyo hiyo. Hakuna mahali Chama cha Mapinduzi kimesema michango hakuna. Hakuna. Niwaambie, suala ni jinsi gani mnatekeleza kanuni, taratibu, maelekezo na miongozo ya halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Kwa chama, hii ndio kamati ya siasa ya halmashauri kuu, haijawahi kupata document yoyote. Mimi nilifikiri, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mnapoazimia kwenye vikao vyenu, mikutano ya hadhara, hii miradi ni ya wananchi, chonde msisite kumshirikisha Mheshimiwa mbunge, kwa hata kwa muhtasari mumpelekee, ana ofisi na ana katibu wake, ifikisheni pale kwamba Lwati tumeazimia kujenga kitu fulani ama mradi fulani, gharama yake ni kiasi fulani, nguvu ya wananchi ni kiasi fulani. Kama haipo mnasema hatuna, tunaomba msaada wako. Ukishafanya vile, ugomvi wa nini? Unamkabidhi yeye, atajikuna pale mkono unapofika, pale atakaposhindwa, juu yenu sasa kujielekeza katika utaratibu.
Kwa ushirikiano mkubwa mliotuonyesha. Mimi natoa tu zawadi ndogo mwenyekiti, kwa niaba yako.
Kwa niaba ya kamati ya siasa.
Safi safi, wewe endelea, ruksa.
Mimi naahidi kwamba bati zingine za bloku nyingine moja.
Long
Kwa niaba ya vijiji vya chama.
Mwenyekiti wangu wa halmashauri kwa hiki ambacho tayari na imani sasa nitajitahidi kwa kila aina na nguvu zangu zote tuhakikishe kwamba hii ngoma imenyanyuka. Lakini la mwisho, ushauri wa mwenyekiti wa wazazi mimi nauchukua, ni kweli zile nondo mvua inavyozidi kunyesha zinaonekana. Kwa mwaka huu ninapozungumza hapa tuna tofali kila kijiji wamepanga kufunika. Nimeshanunua vitabu, yeye mwenyekiti anajua. Nimenunua vitabu kila kijiji nimepeleka, wanaendelea na mchango ili wafunike wamalize. Kwa hili na kutoa wasiwasi mwenyekiti wangu, unapokuja mara ya pili tutakuwa tumemaliza, lakini mjue muondoke na idadi. Tuna maboma 114 yaliyo na aina hii.
100.
114 kata ya Halungu. Tuna 114 kata ya Halungu, ambayo ukisema kwamba sisi tusubiri fedha ije, tunahitaji tupate bilioni 8. Yaani kwa hii peke yake milioni 800 peke yake kwa kata hii milioni 800. Ukipiga hesabu 114 mara 12 na laki tano utakuta hapa pana milioni 800 ili tumalize haya majengo. Sasa milioni 800 sio leo, tunaweza tukachukua muda, lakini tunahitaji nguvu ya wananchi pamoja na serikali. Hivyo wametusupport saa hizi na wanaendelea kutusupport, na hivi tunavyozungumza tuna tarehe 20 ngapi? 28. Wananchi tumekubaliana tumalizie haya. Tarehe 28 tuna mkutano hapa mheshimiwa mwenyekiti, na mimi diwani hapa nimetoa 500,000 kwa ajili ya hilo jengo. Hilo hapo, hilo la vyumba viwili. Tumalize hapa ili mkitupa tena ile keki nyingine tuipeleke sehemu nyingine. Ndivyo, yani hatuwezi kumaliza kwa sababu watu wanazaliwa kila kukicha. Yaani ninapozungumza na nyinyi leo wengine wameshazaliwa. Kwa hatuwezi kwamba kila kitu serikali iweze kumaliza. Haiwezekani.
Sijapata mwongozo wowote chonde, sijapata mwongozo wowote, iwe kwa mjumbe wa kamati ya siasa kamisa hajaeleza hilo. Sasa mimi nasema muendelee kuhamasisha, isipokuwa katika shughuli za maendeleo muwe na mawasiliano ya karibu na mheshimiwa mbunge.
Asante.
Mahitajio yenu yaingizeni kwake, yapelekeni kwake. Taarifa pia hata chamani, kwa sababu mkuu wa wilaya yuko kule, hata chamani mkuu mwenyekiti wa halmashauri yupo, aelezwe hayo.
Asante.
Lakini nasikia hata mnasimama tena majukwaani, utadhani mwenyekiti wa halmashauri naye ni mpinzani, mnaanza kutupiana madongo. Hapana, mimi nawahakikishieni hivi leo tuendelee na suala ya kushirikisha wananchi. Mkuu wa mkoa mpya wa Songwe hivi sasa naye atatoa tamko, alikwisha tuambia kipindi cha kikao cha CAG, alisema atatafuta njia, atawaambieni nyie waheshimiwa madiwani na sisi pia, hata chama atakaposhiriki atatoa maelekezo.
Asante sana.
Alionyesha dalili za awali kabisa kwamba maboma haya tulionayo wilaya ya Mbozi hayawezi yakaisha kwa kutegemea serikali.
Ni kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, wakusanye madiwani wako walete hapa, sio wao wa jimbo la Mbozi ambapo ndo hawataki hata michango kwa mtu fulani ambaye anadai kwamba michango kwa wananchi haitakiwi. Na pia tujifunze kwa mwenyekiti wa kijiji husika, tujifunze na diwani wao wa kata hii husika, amefanya mbinu zipi mpaka mafanikio yanakuwa kama haya. Ukirejea aibu tuliyoikuta huko nyuma, kwa nini pasio kwa mfano? Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, vitu vingine siasa hizi unachukua, lakini uchanganyaga asilimia kubwa na za kwako, kama siasa za Mwashitete. Nina haki ya kumsifia na ni haki ya kusema kwamba madiwani wenzao wengine wote waje. Kuwezekana hapa kuna wateja wengine waje wajifunze, sababu kuna mambo vitu vingine ile mambo watu mpaka ni aibu. Sasa kama ile aibu, unaenda kwa mwenzako akifanya vizuri, unaenda. Mwashitete ni mkulima wa kahawa, kwa nini usiende kujifunza ili na wewe na mafanikio? Sasa wewe unashindwa kujifunza kwa mwenzako, unaenda kufanya maajabu. Mimi ombi langu walete hata wenzao waje jifunze hapa. Ni hayo.
Asante.